Niombe sasa kuzungumzia kuhusu uzinduzi wa kampeni ya Uwaka ambayo kirefu chake ni Wananchi na Katiba, ambayo inalenga kufanya makongamano nchi nzima ambayo yataenda kujadili pamoja na wananchi wenzetu umuhimu na sababu za kutaka katiba mpya pamoja na mwelekeo tunaoutaka sisi kama wananchi kuelekea mabadiliko ya katiba Tanzania. Kwanza nitoe taarifa kwamba uzinduzi wetu uko tarehe 28, yani kesho kutwa, saa 2 asubuhi hapa hapa katika eneo la Lamada Hoteli, na tumekwisha kutoa taarifa katika jeshi la polisi ambapo tulitoa taarifa ya kwanza tarehe 17 mwezi Agosti, ambapo tuliandika barua kwenda kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo barua hiyo ilipokelewa siku hiyo tarehe 17. Hii hapa ninayo, nadhani itakuwa inaweza ikaonekana vizuri tu. Tuliandika barua hii tukiomba kutoa taarifa ya uzinduzi wa kongamano letu hili la Wananchi na Katiba. Baada ya kuandika barua hii ya tarehe 17 mwezi wa 8 ambayo ilipokelewa pia tarehe hiyo hiyo polisi, kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam alituandikia barua ya kujibu barua yetu tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo alituandikia barua hii ambayo itaonekana hapo, akielezea kuwa au akituelekeza kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu za taarifa za mikutano na makongamano, anayepaswa kupewa taarifa ni mkuu wa polisi wilaya, yani Officer Commanding District OCD wa eneo husika, ambaye kwa maana hiyo ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala au wilaya ya Ilala. Kwa tarehe hiyo hiyo 19 ambayo tulipewa tarehe 19, barua ilikuwa imeandikwa, lakini sisi tulipokea tarehe 20, na tarehe 20 hiyo hiyo tukaandika barua kwenda kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, ambao barua hiyo tuliandika tarehe hiyo hiyo 20, ambao sisi ndio tulipokea barua ya kutoka kwa kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam, na yeye tarehe hiyo hiyo 20 alituandikia barua ya kutujibu taarifa yetu. Barua yenyewe pia hii hapa, akisema kwamba kwa kuwa swala la katiba mpya ni swala la kitaifa, basi taarifa yetu sisi tuitoe kwa Inspector Generali wa polisi badala ya kutoa kwake yeye kamanda wa polisi mkoa wa Ilala. Kwa hiyo taarifa hizi kidogo zilituchanganya kwa sababu maelekezo yalitolewa kwa kamanda mkubwa kabisa ndani ya jeshi la polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba tuandike kwa kamanda wa Ilala. Kamanda wa Ilala naye tulivyomwandikia akatuambia tuandike kwa Inspector Generali wa polisi. Tumepokea barua hiyo iliyoandikwa tarehe 20, tumepokea tarehe 24 siku ya Jumanne, na tuliandika siku hiyo hiyo email kwenda kwa Inspector Generali wa polisi tukimtumia barua ya kumweleza kwamba tunakusudia kufanya uzinduzi tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo taarifa tumekwisha kutoa polisi, na kwa hakika kwa ushahidi huu polisi wanayo taarifa hiyo, na mpaka sasa hatujapata zuio lolote kutoka polisi. Kwa maana hiyo, kama hatujapata zuio lolote au taarifa yoyote ambayo sio ya kawaida kutoka polisi, labda pengine ya kuonesha labda siku hiyo hawataweza kutupatia ulinzi au siku hiyo haitokuwa salama, hatujapokea taarifa yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa ni watangazie rasmi wananchi kwamba kila kitu kiko sawa, taarifa tumetoa katika jeshi la polisi na imepokelewa vizuri kabisa, na tuko tayari, maandalizi yote yamekamilika. Tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 tutaendelea na uzinduzi wa kampeni ya Wananchi na Katiba hapa hapa. Lakini pia niweke wazi kwa kiasi fulani kwamba tumewaalika watu wengi tu maarufu, ikiwemo makatibu wakuu wa vyama vya siasa vilivyokuwa vikuu Tanzania. Tumeandika barua kwenda kwa makatibu wakuu hao, na baadhi yao tumezungumza nao kwa simu, wameconfirm kwamba watakuwepo na watazungumza mtizamo wao au maoni yao juu ya mabadiliko ya katiba tarehe hiyo ya 28 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo mbali na Makatibu wakuu wa vyama vya siasa, kuna viongozi wa taasisi za dini ambao nao pia vile vile tumezungumza nao, tumewashirikisha na baadhi yao wamekwisha kuconfirm kwamba watafika na watazungumza pia, kwa sababu nao ni sehemu ya jamii ambayo tunaitaka na ni sehemu ya wananchi, na kwa kuwa kongamano lenyewe ni la wananchi, kwa maana hiyo nina hakika wao pia wanahusika. Lakini watu wengine ambao tumewaalika ni wakuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanahusika na maendeleo ya katiba au haki za binadamu katika taifa letu. Nao pia tumewaalika na wengi wao wamethibitisha kwamba watafika. Kwa hiyo tumealika makundi hayo, makatibu wakuu wa vyama vya siasa, tumealika viongozi wa taasisi za dini, tumealika wakuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusika na masuala ya haki za binadamu na katiba katika taifa, na wengi kati yao wamekwisha kuconfirm kwa watafika. Kwa hiyo mwisho niombe kutoa ufafanuzi kidogo wa siku hiyo ya tarehe 28 kwamba kongamano litaanza saa 2 kamili, halitochelewa hata kidogo, na taratibu za kufika ni kwamba wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakaribishwa kufika bila kuwa na kadi ya mwaliko wala barua wala chochote. Alimradi wao ni wananchi, wote wanakaribishwa wafike bila kukosa. Lakini cha muhimu, wawapo njiani kuja kwenye kongamano wazingatie tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19, kwa sababu tunajua wengi watatumia usafiri wa umma, kwa hiyo wachukue tahadhari hizo wanavyokuja, na watakapofika hapa tutahakikisha na sisi tuna wakinga kwa kuweka vitakasa mikono vya kutosha ambavyo vitawawezesha wananchi wote watakaohudhuria waweze kupata kusafisha mikono yao salama, na pia tutawapatia maski za bure, barakoa za bure kwa kila Mtanzania atakayefika, na tumeandaa barakoa zipatazo 1000. Tuna hakika kwa idadi ya wananchi 1000, hata kama watajitahidi kufika, basi bado barakoa zinaweza zikatosha wananchi 1000.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.